Mtazamaji wa Maximum TV, karibu tena kwenye kipindi chetu pendwa cha Sad Moment kupitia Maximum TV, kipindi ambacho jukumu letu kubwa ni kuhakikisha tunakuletea watu wenye mazingira magumu tofauti tofauti, ili mradi tu waweze kupata msaada kwenye yale magumu yote ambayo wanapitia kila siku. Leo hii tumetoka Chanika muda huu ambapo ndo giza linaingia sasa kuja huku Mbande Mbagala. Tumekuja kumtembelea binti wa form 2 anaitwa Lailati bwana. Nadhani mara ya mwisho tulikuja siku ya Ijumaa, tulikuja kumtangaza kwa sababu ni binti mdogo, ana miaka 16, si ndio?
Mm.
Alafu anaishi na mama yake, na mama yake ana maradhi ya kuparalyze kuanzia kiunoni kushuka chini, na imemchukua miaka 3 akiwa anamhudumia mama yake kwenye nyumba ambayo inaonekana hapa nyuma. Na sababu kubwa ni kwa sababu hana uwezo, wala mzazi wake hana uwezo, na hakuna ndugu ambaye yupo kwa ajili ya kumsaidia mama yake na huyu binti. So kilichofanyika sasa, binti akawa sasa anatoka shuleni, anarudi nyumbani, anaandaa kila kitu, anaenda shuleni. Sasa leo hii tumekuja rasmi kwenye kile ambacho tumekileta hapa. Cha kwanza kabisa ambacho tumekuja kukifanya ni kuleta vyakula ambavyo tumevinunua, lakini pia na vyombo vya kutosha kabisa. Baada ya hapo na vitu vingine vitaendelea kutokana na watu watakavyozidi kujitolea kwa ajili ya familia hii hapa. Lailati, mambo?
Poa, shikamoo.
Marahaba, mzima?
Mzima.
Mbona unaongea kinyonge sana? Nyanyua basi maiki kidogo. Mbona unaongea kinyonge sana? Una tatizo?
Ah.
Unaumwa?
Mm.
Haujakula leo?
Nimekula
Umekula saa ngapi?
saa 7.
Saa 7 mchana?
Mm.
Umekula chakula gani?
Nimekula ugali na nyama.
Ongeza sauti nikusikie.
Ugali na nyama.
Kumbe mambo mazuri eh?
Mm.
Nani kakununulia nyama?
Hela ulitupa ile ingine tukanunua tena nyama. Mm.
Kumbe ndo mlifanya hivyo?
Mm.
Asa, jambo zuri. Ehe, zatoka siku zile.
Nzuri.
Maisha
Sio mazuri sana.
sio mazuri. Leo nimefika hapa nyumbani kwenu sijaona hata sabuni. Eh?
Tumetoa.
Mmezitoa?
Mm.
Jioni shafika.
Mm.
Mida kama hii wateja nakuwa sio wengi.
Mm.
Aha, na mama vipi, anaendeleaje?
Ajambo kidogo.
Anaendelea vizuri. Aha, na wewe?
Sijambo.
Wewe wenyewe mjafunga shule?
Mm.
Eh.
Hatujafunga.
Hamjafunga. Kwa kesho unaenda shuleni kama kawaida.
Eh.
Sawa. Sasa kabla ya kuzungumza mambo mengi sana, tumekuja na baadhi ya vitu ambavyo tunataka uviingize ndani. Tumekuja na vyombo vyote vinavyohitajika, mouthpot, kila kitu, si ndio eh?
Mm. Mm. Eh.
Alafu pia tumekuja na vyakula vya kutosha. Sawa eh?
Eh.
Kwa hiyo tutaenda kwenye gari, si ndio?
Eh.
Utakuwa unachukua huku ukiwa unavipeleka ndani, sawa eh?
Mm. Eh.
Yes. Kwa hiyo tutakachokifanya sasa hivi hapa tunaelekea ndani ya gari, alafu tuone kila kitu, si ndio?
Eh.
Baada ya kuzungumza mambo mengi wewe pamoja na mama, si ndio?
Eh.
Haya, mtazamaji, tumeshaongea na Lailati, twende kule. Tumeshaongea na Lailati kidogo juu ya kile ambacho kinaendelea. So tunachokifanya sasa hivi tunakwenda kukuonyesha vile ambavyo tumevileta, ehe, alafu ujionee. Kwa hiyo tufungue mlango pale Lailati. Ehe. Sawa. Hapa tumeleta vyombo. Njoo basi Lailati, umekaa nyuma. Shikilia huku. Haya, toa, toa, toa. Hapa kuna vyombo ambavyo vya kila aina pamoja na motpoti, si ndio? Alafu shikilia hapa. Shikilia huko, shusha hapo. Si ndio? Okay. Huku ni vyombo. Alafu njoo basi huku Lailati, weka hapo chini hapo. Wewe unanifuata mimi. Unaona? Chukua hivi. Chukua, chukua, changamka. Mbona umepoza sana? Eh? Oh, mchele kilo 20. Sawa eh? Ehe, weka pale, weka pale, weka pale. Hizi sukari hizi tumechukua viroba viwili. Sawa? Ehe, tumechukua na hii hivi vyombo hivi. Umeona? Yes. Chukua na hizi. Umeona vitu vilivyo vingi eh? Na huo ni unga eh? Ah. Sogeza huko, sogeza huko. I think kila kitu kimekamilika, si ndio eh? Si ndio hivi Fabi? Yeah. Yes. Kwa hiyo tumekuletea vitu vingi sana. So wewe anza kuchukua, peleka ndani, sawa? Tukishapeleka ndani tutakwenda kuzungumza huko, wewe pamoja na mama na watu wengine wote. Anza kubeba vitu vyako peleka ndani. Ehe. Oya, msaidieni. Msaidieni. Ehe. Mtazamaji, kama ambavyo unaona, msaidieni basi. Kama ambavyo mnaona, tumeleta vyakula, mchele, vyombo, vitu vyote kwa ujumla kwa ajili ya hii familia, si ndio? Haya.
Ehe, haya pelekeni kule kwa ajili ya hii familia. Ehe, si ndio? Na lengo kubwa ni kuhakikisha tu tunajaribu kusupport, na majirani kwa umoja wao wamekuja wametusupport kwa namna ambavyo wezavyo. Kwa mfano vyakula, vyombo na kila kitu tunaviingiza hapa ndani. Na hii ni nguvu ya Watanzania watazamaji ambao wamekuwa wakijitolea mara nyingi wawezavyo kwa ajili ya familia hii, na dhamira yetu kubwa ni kuhakikisha mambo yote yanakaa sawa, si ndio? Ehe. Yes, nadhani kila kitu kinaonekana vizuri kabisa. Tumemkuta Mama Lailati akiwa amelala. Ehe. Odi Mama Lailati. Kwema? Salama. Pole bwana.
Asante, karibuni.
Mzima?
Mzima za nyumbani?
Afya vipi?
Ah, si jambo kidogo, naendelea kidogo vizuri, lakini bado naumwa.
Unaendeleaje? Ah.
Eh,
Sawa. Sasa za toka majuzi lakini kila kitu kinaenda vizuri?
eh, nzuri. Kidogo kidogo, lakini eh, asante.
Kweli? Poleni bwana. Poleni. Mbona milango umeacha wazi hadi saa hizi? Wazi kabisa. Mbwa watu kusumbua?
Mbu alikuwa ameenda kwanza kununua dawa ya mbu,
Anaenda kununua
ameenda kununua dawa ya mbu.
dawa ya mbwa.
Mm,
Okay. Bwana, sisi tumekuja leo hii kwa ajili ya vile ambavyo tumevileta eh.
ndio. Eh,
Ehe, sasa kwa kuwa Lailati yuko hapa, nataka na yeye pia awe sehemu ya ushuhuda wa kukuonyesha ambavyo tumevileta baadhi kwa ajili ya mazingira yenu hapa, si ndio eh?
ndio.
Yes, Lailati pita kwa kule. Geuka tu hivi kama unaweza kugeuza kichwa. Unaweza kugeuza kichwa huko alipo? Hivyo eh. Ehe.
Toa mto hapa,
Kwa hapo vipi? Hapo naona?
toa mto kwanza,
Ah, sawa. Yes.
toa mto.
Mtazamaji, dhamira kuu ni kuhakikisha tu tunajaribu kuwapushi hii familia.
Eh,
Lailati, cha kufanya vitu ambavyo viko kwenye jaba muonyeshe mama. Hivyo vingine tutamtajia tu kwa maneno, sawa eh?
ndio.
Ehe, Lailati anaenda. Cha kwanza ambacho tumekileta, ehe, muonyeshe mama.
Eh, ndio. Eh, nashukuru alhamdulillah.
Sawa sawa.
Eh,
Kutokana na mazingira yenu na vile ambavyo mwanao anapika chakula lazima akuachie, tukaona sio mbaya tukununulie hotpot hizi.
ndio. Eh,
Hizi tulipozinunua tumenunua kwa wauzaji wenyewe wanaosambaza bidhaa hizo.
nashukuru. Eh, ndio.
Wametuambia kwamba hizi hazipoozi chakula hata asubuhi hadi jioni. Kwa hiyo kufanya tukachukua hotpot mbili, tukasema kwa kuwa hatujui sufuria na vyombo mko navyo vya size gani, tukaamua kuchukua na vikombe vya chai, lakini pia tumechukua glasses za maji au juisi, lakini pia tumechukua sufuria kwa mfano kama jagi hivyo naliona, tumechukua vikombe, tumechukua machujio, ni vyote tulivyochukua.
Nashukuru. Eh, ndio, ndio, ndio. Alhamdulillah, nashukuru.
Tumechukua sahani za udongo ambazo Lailati anazionyesha.
Ndio,
Tumechukua sahani za hivi za mfupa kwa sababu tukaona za udongo na hali yako itakuwa shida kunyanyua, unaweza ukapasua.
ndio. Eh, ndio.
Tukawa tumewaza tukaona sio mbaya, lakini pia tukachukua kachupa hako hapo akapozi cha kisasa kabisa, na miko pia mboga na chakula kingineo tumechukua, si ndio?
Alhamdulillah, ndio, ndio.
Vijiko pia tumechukua vya kutosha kama ambavyo unaona, kwa sababu mpo wawili tu.
Eh, nashukuru.
Lakini pia tumechukua na jaba kwa sababu hatujaona kutoka tumeingia tuone kwamba labda hata kuna sehemu mnahifadhi maji, inakuwa changamoto.
Ni kweli.
Ukiachana na hivyo, tumechukua unga kilo 25.
Eh, ndio, ndio.
Sawa eh? Tumechukua unga kilo 25, alafu pia tumechukua sabuni ya unga ya Nice One, si ndio?
Eh, ndio. Eh, eh, ndio,
Kiroba kizima kile, si ndio? Lakini pia tumechukua mafuta ya lita 3, lile pale dumu nadhani linaonekana vizuri kabisa, si ndio eh?
ndio. Eh, ndio.
Tumechukua na vile vyombo ambavyo mtakuwa mnaekea nani, msogeza Lailati vile. Kwa mfano ngoja kuonyeshe.
Eh,
Ehe, tumechukua sukari pia unaona, tumechukua chumvi vimifuko vitatu, lakini pia tumechukua sukari vimifuko viwili, sawa?
nashukuru. Eh, eh,
Tumechukua mabeseni makubwa mawili, ehe, ambayo nadhani unayaona hayo hapo.
nashukuru. Alhamdulillah. Eh, nimeona.
Ehe, tumechukua hivyo vidude hivi hapo videli vya kila aina, vitoe viko vingi.
Ndio.
Kuna hilo bakuli labda na kuna wisha wanafanya chochote.
Eh, ndio.
Alafu tumechukua videli mnavyo mkaekea mchele, mkaekea unga, mkaekea sukari, mkaekea kila kitu yani.
Nashukuru. Ndio,
Viko vya aina tofauti tofauti, viko vyote tumechukua.
ndio.
Ambavyo viko vingapi? Vinne. Kwa hiyo deli kubwa, la pili kutoka kubwa, la tatu kutoka kubwa na la mwisho kutoka kubwa. Kwa hiyo wewe utaamua ufanyaje. Kwa hiyo kuna mchele kilo 25, kilo 20, mchele kilo 20 ambaye ni sana debe moja, si ndio eh?
Nashukuru. Ndio, ndio,
Alafu kuna unga kilo 25, kuna Nice One sabuni kiroba kizima kilo mikione kile kule, si ndio?
ndio. Eh,
Muonyeshe basi Lailati akiona.
Kile pale ni chepesi tu wala sio kizito. Umekiona hichi eh? Ehe, ndani viko vipakeji package vya hii sabuni. Tumechukua hii kwa sababu ya mwanao shuleni au anapata huduma ya kufua na kufanya mambo mengine yote yanaendelea kama kawaida.
Nashukuru alhamdulillah.
Kwa hiyo tumechukua na mafuta na hivi vyote. Kwa hiyo vitu tumevinunua hivi hapa na amina.
Mungu awajalie.
Na hivi tumefanya baada tu ya kuona hali yako na mazingira yako. Muda umeenda, tumechelewa na ndio maana tukaenda kusanya hivi haraka haraka. Na hivi tumenunua jioni hii, tumenunulia vingine tumenunua Gongo la Mboto, vingine tumenunulia Chanika, tukapitia njia ya Chanika kuja huku. Kwa sababu ya muda tukaona tuchukue kwanza hivi. Kwa hiyo kama si kesho tutakuja na mapazia, tutakuja na vitu vyote vya ndani hapa vinavyohitajika. Baada ya hapo nataka sasa tufanye mpango wa wewe kwenda hospitalini, sawa eh?
Nashukuru.
Ehe, ukishaenda hospitalini huduma zako wakati zinaendelea, wakati huo vitu vingine vinaendelea. Ingawa pia kuna watu walinishauri kwamba tukutafutie wheelchair, vile viti kwa ajili ya watu kama wewe, ili hata ikifikia kuna wakati unakaa na nini unakuwa unanyosha nyosha viungo, sio wakati wote unalala. Lakini pia tutatafuta na masuala ya neti ambayo itakuwa sahihi kwa ajili yenyewe kuweza kulala. Na kwa hali yako, kwa sababu hauinuki, hakuna haja ya kuendelea kulala chini, si ndio eh?
Ndio. Ndio.
Unaweza ukaweka kitanda ili uweke na neti vizuri. Tutaleta mapazia kuanzia huku na huku. Kwa sasa hivi hapa tutawaachia pia na kama 200,000, sawa?
Ndio. Ndio.
Hiyo itakuwa inawasaidia taratibu wakati mnaendelea kula, msihangaike hangaike na vitu vingine vyovyote tu.
Ndio.
Kwa hiyo wakati mnaendelea kula, chakula kipo, vitu vyote tumenunua vya muhimu vipo. Kwa hiyo maana yake nadhani kila kitu kitaenda sawa, si ndio?
Ndio.
Yes, takukabidhi 200,000 na hiyo 200,000 utakuwa unafanya kwa ajili ya matumizi yenu ya hapa. Kwa hiyo mtajibania bania taratibu wakati mkiendelea kutumia, na sisi tutajipanga zaidi na zaidi.
Nashukuru alhamdulillah
Tutakuja, tutaleta chochote kitu, tukiondoka itakuwa ni hivyo hivyo mpaka vitu vyote mlikuwa mnavihitaji vitakamilika.
Ndio.
Kwa hiyo hatua ya kwanza ni hii, mpate chakula kwanza, ili binti yako asiwe na mawazo kwamba akiwa anaenda shuleni anajua amekuachia chakula vizuri, na hata vyombo vyote tulivyonunua tumeona kabisa kwamba kuna uwezekano akafanya package vizuri, kama mfano hizi hot pot anakuwekea labda wali wako na mboga pale, wakati wote dakika yote unaweza kaamua ukala.
Nashukuru. Ndio. Ndio.
Kutokana na kwamba mkono wako kidogo na wafadhali, unaweza akakawekea na plate ukajichotea ukala.
Ndio. Ndio.
Hivyo hivyo taratibu unaendelea kurecover. Kwa hiyo baada ya hichi sasa inabidi uende hospitalini, sawa eh? Yes, utaenda hospitalini, tutaangalia huduma yako, nini kinatakiwa kifanyike, tutafanya mpango, utatibiwa.
Nitashukuru.
Wakati naendelea na masuala mengine yataendelea kama kawaida, si ndio eh?
Nitashukuru. Ndio.
Haya, tuwashukuru wote ambao wamefanya hivi kwa ajili ya kuweza kutuchangia wakati tukiendelea. Kesho au kesho kutwa tutakuja na vitu mfano mapazia hapa, tutakuja nayo, tutakuja na neti vizuri, tutaangalia labda kama kutakuwa kuna uwezekano wa kuja na godoro jipya, kama kutakuwa kuna kitanda kipya na vitu vingine vyote, si ndio eh? Yes. Alafu baada ya hapo tutaangalia kama kuna uwezekano pia kutafuta mtu ambaye anaweza akatufanyia mchakato wa umeme ili tuweke kabisa, ili kidogo kuwe kuna mwanga, kwa sababu wakati nimefika hapa huyu Lailati alikuwa ananiambia kwamba anaenda kununua betri ili aweke kwenye taa.
Ndio. Tashukuru alhamdulillah.
Taa yenyewe ndio hii hapa, si ndio eh?
Hiyo nchini.
Yeah, unaweza ukatazama hapo kwenye kona iko pale taa. Hiyo ni taa ambayo wanaitumia wao, si ndio? Kidogo sana, ngoja mimi nionyeshe. Hii hata mwanga pia hauwezi kuenea ile eneo. So ni kidogo sana. Ningekuwa najua ningekuja nayo kubwa, alafu ili iwe rahisi pia kupata mwanga. Or otherwise wanaweza kaeka hata sola ambazo jioni wanawasha kama kawaida, kunakuwa kuna mwanga mkubwa wakati wakiendelea kujipanga kwenye masuala mengineyo. Lakini yote kwa yote, Mama Lailati, waambie chochote watu ambao wamechangia, wamehakikisha mpata vyote hivi.
Ndio. Mimi nashukuru Mungu. Mwenyezi Mungu awajalie, awazidishie roho za imani na awazidishie kipato na kila yani nashindwa hata namna gani nitasema.
Amin. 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 Ndio.
Mimi sina cha kuwapa isipokuwa Mwenyezi Mungu atawalipa. Zangu mimi ni dua, kuwaombea. Kama wanaofanya kazi waendelee na kazi vizuri, kama wanaofanya biashara waendelee na biashara vizuri. Na nyie wote Mwenyezi Mungu awajalie kwa kunisaidia.
Sawa.
Wananchi wote, binadamu wote, sichagui rangi, sichagui kabila wala dini yoyote, binadamu kutoka pande zote, naomba anichangie, na walionichangia nashukuru Mungu, na wengine wajitokeze waweze kunichangia nitoke kwenye hali kama mtoto wanamuona hali yake ilivyo.
Sawa. Ndio, ndio. Kutoka pande zote za dunia. Kabisa. Ndio.
Yani masomo naomba waendelee kwenye masomo, wamsaidie apate elimu vizuri.
Yeah.
Na naomba kila kitu, yani mimi naomba wanisaidie kwenye afya yangu, wanichangie hela nipate kutibiwa.
Kabisa.
Hali ndio nayo hii sio nzuri.
Kabisa kabisa.
Naomba niinuke na mimi niendelee na shughuli zangu.
Kweli kabisa.
Ninapenda hata sasa hivi mimi niinuke. Naomba wazidi kunisaidia na kuniombea niweze kupelekwa hospitali, nitibiwe na mimi niweze kutembea.
Ndio. Ndio.
Na nilikuwa kuna mlivyokuja huko, mlivyokuja siku ile, kuna kitu muhimu nilisahau kusema na ni muhimu sana hivyo vitu.
Kiseme. Ndio.
Kwanza mimi sina bima.
Ya afya. Ndio.
Nilikuwa naomba wanisaidie kunichangia nipate bima, kwa sababu kama ningekuwa na bima hali yote isingefikia.
Na bima alikwambia shilingi ngapi?
Ningekuwa nimeshatibiwa.
Ulifuatilia bima?
Mimi sijui
Bima yako ambayo inakutosha ni ya shilingi ngapi?
bima, sijui, sijawahi kukata.
Haujawahi kufuatilia eh?
Kwa hiyo nilikuwa naomba nipate bima ili niweze kutibiwa kwa haraka.
Aha, na
Na pili, kutokana na hali yangu mimi, hata nilivyoumwa, mtu kunipeleka haraka haraka hospitali inakuwa haiwezekani.
Okay. Ndio.
Anasema nitampeleka vipi kwa sababu hawezi hata kutembea ama kukaa. Kwa hiyo nilikuwa naomba wanisaidie na usafiri wa kuweza kunitoa hapa hata kama nataka kupelekwa hospitali.
Kwa mfano wakusaidia usafiri kama vipi? Kwa kununulia gari?
Usafiri sasa sijui ni usafiri gani.
Sasa usafiri si ni hela tu. Kwa mfano ukiwa na hela labda nasema unaenda Muhimbili, unatoa 20,000 yako, si umeshaenda? Kinachohitajika sio usafiri, kinachohitajika ni pesa ya kuweza kukidhi mizunguko yako yote, si ndio? Sio usafiri.
Wanichangie hela.
Ndio watakuchangia. Kwenye hizo hela zinazopatikana, maana yake hauwezi kutoka kwa daladala hapo.
Alafu cha tatu nilikuwa nasema Mwenyezi Mungu akiwajalia kupata hizo hela, nilikuwa naomba wamsaidie
Nani wamsaidie?
Leila kumnani kama vile kumkatia nani, kumwekea hela benki, unafanya una nini, mali nakuja ninasahau.
Nishakuelewa. Vyote hivyo vitafanyika. Sasa hizi tunawaza kwanza masuala yako ya kiafya. Tunataka kwanza tuangalie nafasi yako. Kila kitu kitakuja. Tumeanza na vyakula na vyombo ambavyo hamna.
Nashukuru.
Kesho tutakuja labda na mapazia, neti, godoro, kila kitu.
Ndio.
Alafu baada ya hapo labda mfano hospitalini unaenda, ukirudi hapa natafuta wheelchair, kila kiti kwa ajili ya wewe.
Ndio.
Ili uwe na uwezo wa kukaa hapo mara moja moja dakika 10 kwa siku. Mwisho wa siku utaanza kujifunza kusimama na masuala mengineyo.
Na kama nikiweza kujifunza kusimama, naomba kile kama cha kusimamia,
Kwa hiyo vyote vitapatikana, wewe kuwa na amani.
cha kuanza kwenda natembelea tembelea.
Madaktari ndo watatuambia unahitajika upate nini, sawa eh?
Nashukuru na nashukuru.
Sio sisi wala sio wewe. Kwenye masuala ya kimatibabu tuachie matibabu kwa hospitalini. Mpaka sasa hivi bado hatujasema unahitajika ufanyiwe nini ili ukae sawa. Tukishaenda hospitalini wenyewe ndo watatuambia unahitajika ufanyike kitu gani, si ndio?
Nashukuru.
Ukishafanyika hicho kitu, kwa hiyo wenyewe ndo watatupa maelekezo ya yote, si ndio?
Ndio.
Kwa sasa hivi kwa kuwa changamoto ni kubwa mwanao, tumeamua kumwokoa mwanao kwenye engo hii hapa. Nadhani kuanzia kesho yaweza kuwa hata sabuni ya mtopanga nje. Na hizi sabuni ni kwa ajili ya matumizi ya mtoto wako na wewe nguo zako.
Ndio.
Tunajua hali yako jinsi ilivyo. Lakini pia next time tutakuja na gloves pamoja na vitu vingine kwa ajili ya wewe na mtoto wako anafanya huduma kwa namna ya kiusalama zaidi, si ndio?
Kabisa kabisa. Ndio.
Alafu tutakupeleka hospitalini, tukishakupeleka kila kitu kitakaa sawa.
Nashukuru.
Godoro liko chini.
Nashukuru kwa hilo.
Naona hapo umetandika kanga na kanga zimeisha, zimepauka sana. Ndo unazo hizi hizi ama labda kwa sababu hata kuja hatujakutaarifu na mwanao analala hapa hapa. Nataka nijue kwa nini amtandikage mashuka unatandika kanga mbili?
Ndio. Kwa nini sitandiki mashuka, natandika kanga mbili? Shuka inakuwepo kama hivyo, ipo lakini imechoka choka na yenyewe hivyo hivyo.
Unayo mashuka mangapi?
Ana mashuka mawili tulipewa, mtu alikuja akatukuta hivi ndo akatupa, lakini sio mashuka ya kusema ni mazuri sana.
Okay. Kwa ujumla mashuka hakuna.
Kwa hiyo amefua, yeye amefua, Hazijakauka vizuri. Kwa hiyo ndo natandika tena hivi.
Sawa. Sawa sawa, nimeshakuelewa. So kitu ambacho tutakifanya ni hayo. Kwa hiyo sisi tutakuwa naenda tunaangalia vya muhimu zaidi kwa sasa hivi. Kwa hiyo baada ya hivi ambavyo tumevileta tumeshamstiri mwanao, na uhakika kesho asubuhi akiamka na akapika labda nani nini wanasema labda chai na wali mkala sio mbaya, mchana akapika ugali labda na samaki sio mbaya, mtakuwa mna uhakika wa kula mara tatu wakati huo tunaendelea kuangalia hali yako. Na ndio maana nimeleta unga wa kutosha watu wawili, unga kilo 25 ni mwingi sana, na mchele kilo 20 ni mwingi sana, sukari, mafuta, kila kitu nimeleta, sabuni, hatuanza kufua tena, hatuanza kwenda kutafuta ile mafuta, hatuanza sukari wala chumvi wala unga wala mchele, si ndio?
Nashukuru. Na kweli.
Tumeamua kusolve kwanza kwenye hilo. Sasa hata tulichosahau pia ni mapazia tu, kwa sababu ya muda ishakuwa giza, kwa hiyo ndio maana tukaacha tukasema kwamba next time tutaleta.
Nashukuru.
Kwa hiyo tutakuja na mapazia, tutakuja na mashuka, tutakuja na vitu vyote vya msingi ambavyo vinahitajika. So hatua baada ya hatua, tunavyozidi kumaliza ndivyo utakavyokuwa unatupa taarifa vile vinavyohitajika na yote yatakaa sawa, si ndio?
Nashukuru. Cha kwanza mimi ninashukuru Mwenyezi Mungu awajalie kwa hilo mlilosema la kunipeleka hospitali.
Ndio. Amina. Ndio, ndio.
Nainua mikono sana na Mungu awajalie, awabariki sana na wataotoa michango.
Amina. Amina.
Yaani nawashukuru, sina cha kuwapa. Mungu mwenyewe ndo atawalipa. Mimi kutibiwa.
Sawa mamangu. Hii hapa 200,000, sawa?
Alhamdulillah, bismillahirrahmanirrahim.
Shikilieni. Ni hiyo itakuwepo hapo, utakuwa na hifadhi tu wakati mnaendelea kutumia hiyo hiyo matumizi yote, huyu masuala ya mboga na nini, hiyo pesa ipo, lakini pia wakati tunaendelea kuangalia na namna gani tunafanya ili mradi mkae sawa, si ndio?
Ndio. Ndio.
Sawa. Mimi nadhani kwa leo tutakuwa tumeshamaliza, au kuna kinginewe?
Mimi hapana.
Maana uishi kuongea. Kuna kingine?
Mimi kwanza hilo tu la hospitali ni mimi ndio hilo naliomba.
Ndo jambo la msingi. Ya, sawa, usijali. Lailati, njoo chukua hii mic. Mtazamaji, nadhani umemsikiliza mama Lailati, ameshaongea vya kwake vile awezavyo juu ya kile ambacho kinaendelea. So sisi tumefanya hivi ambavyo, chukua mic. Yes, shikilia. Simama hapa. Simama hapa. Au simama huku, simama hapa karibu na mama. Tumefanya hivi kwa lengo moja tu, kuangalia kwanza tunamlindaje huyu binti. Lailati aliniambia kwamba anahitaji pia nguo za shule, si ndio? Nguo za shule, viatu, si ndio? Na baadhi ya vitu vingine vyote, zile accessories zote zinazohusiana na masuala ya shule tunatakiwa tupate, tumkabidhi, basi mambo yote yakae sawa. So mimi nitafanya mchakato huo, kama si kesho, kesho kutwa nitahakikisha naleta vitu vyote ili mradi tu kila kitu kitimie. Lakini nguvu hii haipo kama we haujafanya mchakato wa kutuchangia pesa kwa ajili ya hii familia, na dhamira kuu ni kuhakikisha kila kinachohitajika hapa kimekamilika, na lengo letu kubwa zaidi ni kuhakikisha tunashikana moja kwa moja mpaka kuhakikisha huyu mama ambaye yuko hapa anasimama na anatoka nje, na hakika yote atatimia kwa uwezo wa Mungu. Tufanye hivyo kwa ajili ya hii familia. Tumeamua kuweka sasa hivi vitu kwa ajili ya kumsaidia huyu binti kwanza atoke na mawazo haya magumu ya kuwaza leo tutakula nini. Sasa hivi hapa ndo alikuwa anapambana, ajue anapatia wapi hela akanunue nini, betri. Na betri unakuta labda shilingi ngapi betri unanunuaga? Betri ngapi hizo?
3.
Tatu, kubwa ndogo?
Ndogo.
Shilingi ngapi?
700.
Na lazima uwe nazo kila baada ya siku ngapi?
Siku 3. Nakaa nazo siku 3.
Siku tatu unatafuta 700. Okay. Sawa, siku tatu 700. Kwa hiyo ukizingatia afanye chochote, na sasa hivi hawajafunga shule kwa form 2. Kwa hiyo hawezi kwenda popote, hawezi kufanya chochote. Anaweza kaingia kwenye changamoto, na ukizingatia umri wake ndo mabinti wameanza kupevuka sasa. So kutokana na hali na mateso na maisha anayopitia, itakuja kuanza kumlazimu sasa, labda watu wataanza kumtaita, akajikuta anaenda kwa sababu tu anajua kwamba kwetu kuna changamoto, nikienda kule kwa Juma nitapewa shilingi 10,000, nikienda kwa Ali nitapewa 40, nikienda kwa Fabian nitapewa 100,000. So inakuwa ni hivyo. So tukiweza kufanya hivi ambavyo tumevifanya, hususan kuleta chakula na kila kitu, akiwa ameshiba tu, hata ile tamaa ya kumsikiliza mtu inakuwa haipo. Akiwa na uhakika kupata vyakula kutwa mara tatu, wazo hilo inakuwa hakuna. Pakiwa pana mwanga hapa, hatowaza wala hatohadaika na chochote. So tumeona tuanze na hichi kwa ajili ya kulinda nafasi ya huyu binti awepo nyumbani na shule. Basi baada ya hapo tutaendelea na mengineyo. Linahitajika godoro hapa, yanahitajika mashuka hapa, yanahitajika mapazia. Angalia saa hizi ni usiku, si ndio? Na ni hakuna chochote hapa, na kipindi hichi ni cha baridi sana. Kwa hiyo upepo unakuwa ni mkali, na hali ya huyu mama maimonia, zile pneumonia inaweza kumshika na mambo yakawa sio mazuri, kwa sababu mwili wake haufanyi kazi yoyote. Kwa hiyo maradhi yale ya baridi ni rahisi sana kumshika na yakampoteza kabisa. Tufanye hivyo kwa ajili ya kuilinda hii familia. Sasa hivi tazama hapa, huyu mama amejifunika kanga. Kanga kwenye kamera zinaonekana kama nzuri hivi, lakini uhalisia wa ukweli wa macho hakuna nguo hapa. Hii hata ukiipuliza inatoboka.
Ndivyo ambavyo ipo. Zimeisha. Angalia godoro jinsi ambavyo limepauka, angalia mazingira. Hapa hapa pia analala binti yake. So hata wazo langu pia nilikuwa naona kwamba mama atakuwa na sehemu yake wakati amelala, tunaweza tukaandaa na kasehemu kingine au kitanda, sababu hii sehemu ni kubwa. Akawa analala binti na masuala mengine yakawa yanaendelea. Kwa hiyo akawa amepeana nafasi kutokana na hali ya mama, na anatakiwa apate nafasi kubwa alale. Lakini pia kutokana na mazingira yake kwamba yeye hali yake iko hivyo, maana yake itamfanya atakuwa mgumu tu, hata binti atakuwa analala lakini kwa kujibana sana, tofauti na akiwa ana kasehemu chake. Tuna safari ndefu sana ya kuhakikisha tunaweka mazingira yakae sawa. Mimi naamini tukiwa pamoja tunaweza tukafanya kila kitu. Namba za simu ziko hapo chini, zichukue kwa ajili ya kuweza kunipigia, tujue namna gani ya kuweza kuiokoa hii familia. Tufanye kwa ajili ya mtoto huyu, kwa sababu huyu ndo taifa la kesho. Huwezi kujua atakuwa waziri, atakuwa rais, atakuwa nani. Kupitia haya anayoyafanya, akija kuwa na nafasi atatenda wema kama ambavyo alifanyiwa. Mimi ni Zahir Hussein, namba za simu ziko chini hapo ni 0769 36 46 74. Hiyo namba ya simu ya kwangu. Ukinipigia mimi ukachangia chochote kwa ajili ya familia, utakuwa mfanya jambo la msingi sana. Narudia tena kwa mara nyingine, namba ya simu ni 0769 36 46 74. Nipigie simu sasa hivi hapa kwa ajili ya hii familia. Endelea kuwa na sisi kupitia Maximum TV. Behind the camera niko na Fabian Kisaka. Till next time.